Hali gani mtazamaji wa Kidani Stars, karibu ni kusimulie yale ya kimichezo yaliyogewa uzito hapa nyumbani siku ya leo, na kubwa zaidi ni kuhusu safari ya Luis Miquissone ya wadia akubali dili la Al Ahly. Imeripotiwa kuwa klabu ya Simba imepokea ofa mbili kwa ajili ya kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho raia wa Msumbiji Luis Jose Miquissone maarufu kama Konde Boy mwenye umri wa miaka 26, ambapo bado klabu hiyo inajadili ofa hizo. Hata hivyo, mwandishi wa habari za michezo kutoka nchini Ghana Nuhu Adams ameripoti kuwa nyota huyo wa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara amekubali kujiunga na mabingwa wa Afrika Al Ahly ya Misri baada ya kukataa ofa ya kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Taarifa kutoka Afrika ya Kusini zinadai ofa ya Kaizer Chiefs ya shilingi bilioni 1.6 imepigwa chini na mnyama Simba, huku Al Ahly wakiweka mezani kitita cha shilingi bilioni 2 kumnasa nyota huyo aliyejiunga na Simba akitokea UD Songo ya Msumbiji. Iwapo atamalizana na Al Ahly, dau la Luis Miquissone litavunja rekodi kwa kuwaingizia mkwanja Simba na kuwa usajili ghali zaidi kuwahi kufanyika kutoka ligi kuu Tanzania bara, ukiachana na lile la Emmanuel Okwi kutokea Simba kwenda Etoile du Sahel ya Tunisia iliyogharimu dola takribani 300,000 sawa na shilingi milioni 695.7 mwaka 2013. Tetesi hizo zinasema kuwa rais wa Al Ahly amempigia simu Luis Miquissone na kumweleza dhamira ya kumhitaji, huku Kaizer Chiefs ikikata tamaa kumpata Luis kutokana na dau lake kuwa kubwa. Al Ahly tayari wamefanya mazungumzo na Miquissone na kufikia makubaliano. Miquissone anavutiwa sana kucheza chini ya Pitso Mosimane ambaye waliwahi kufanya kazi pamoja wakiwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini. Wakati dili la Miquissone kujiunga na Al Ahly likiwa limeshakamilika, tetesi zinasema kuwa Simba imefanya fasta kumvuta striker kutoka klabu hiyo Walter BWALIYA waliyekuwa wakimuinda kwa muda mrefu. Aidha, kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo na timu ya taifa ya Zambia Clatous Chota Chama ameripotiwa kuwa ananyemelewa na klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Ni hilo tu ambalo tumeweza kukusogezea siku ya leo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Kidani Stars.